Bado tuna changamoto kubwa inapokuja suala la afya kwa vijana. Changamoto za kwanza, tuna idadi kubwa sana ya vijana hususan wa kike wanaopata mimba katika umri mdogo. Takwimu za mwaka 2015 zinaonyesha kwamba katika kila vijana wa kike 100 nchini Tanzania, vijana 27 wanapata ujauzito kabla ya kufikisha umri wa miaka 18. Hili ni tatizo kubwa sana, kwa sababu mtoto wa kike akipata ujauzito katika umri mdogo kunamweka katika changamoto za kuendelea kuwa maskini, yeye na mtoto wake pamoja na familia yake. Kwa mkoa wa Tanga, tukiangalia takwimu katika kila watoto wa kike 100, watoto 21 wanapata ujauzito kabla hawajafikisha umri wa miaka 18. Tunapozindua mradi huu wa afya ya uzazi kwa ajili ya Watanzania katika mikoa 8, lakini hususan kwa ajili ya vijana, tunawapongeza sana wadau wetu, lakini wafadhili kwa kuchangia jitihada za serikali za kuhakikisha kwamba watoto wetu wa kike na wa kiume wanapata afya au wanakuwa na afya bora.
Mradi huu umelenga kuwafikia Watanzania wapatao 2,304,367 kwa makadirio kupitia huduma za mikoba pamoja na huduma zinazotolewa katika vituo vyetu vya afya. Mradi huu kwa wigo wake ni mikoa 8 ya Tanzania bara, ikiwepo mkoa wa Tanga, Dar es Salaam, Pwani, Dodoma, Arusha, Zanzibar. Zanzibar sio bara lakini Tanzania, Morogoro, Kilimanjaro na Geita. Kwa Zanzibar tutakuwa kwenye mikoa 5 na pia unafadhiliwa na UKAID ambao ni shirika la maendeleo la Uingereza.